Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Tulianza jana kuisoma sehemu ya pili ambayo ni haki ya mtoto baada au haki ya mtoto kwa wazazi wake baada ya kuzaliwa, na tulifikia kuisoma haki ya pili aliposema الشيخ الدكتور: ثانيا، haki ya pili, tasmiyatuhum at-tasmiyata al-hasana, ni kuwaita wao majina mazuri, wa ikhtiyaru al-ismi salih al-hasan, na kuchagua jina bora lililo zuri kwa mtoto. Hiyo ni haki yake kwa mzazi. Na tukatoa maelezo mafupi kuhusiana na haki hii. Kwa leo tuendelea tu kwa maneno ya Sheikh aliposema: fal abu la tantahi mas'uliyatuhu tijaha al-awladi biikhtiyari al-ummi as-saliha. Hivyo basi baba katika nukta hii ya kuchagua kumchagulia mtoto wake jina jema au jina zuri, Sheikh anasema hivyo basi baba hayamaliziki yale majukumu yake, hayaishi yale majukumu yake katika upande wa mtoto kwa kumchagulia mama mwema tu. Kwa maana naam, miongoni mwa majukumu ya baba ni kumchagulia mtoto mama mwema, lakini jambo hilo si kuwa baba ndiyo amemaliza majukumu yake, yani kwa maana akishamchagua mama wa mtoto mwema basi ndilo jambo lake kamaliza. La, kama taqaddam, Sheikh asema kama tulivyotangulia kuzungumza katika suala la baba kumchagulia mwana mama aliye bora, ma adhimi hadha al-amr, pamoja na ukubwa wa jambo hilo, ni jambo la baba kumchagulia mwana mama bora. Lakini al-amra yamtaddu ma'ahu, lakini jambo linarefuka zaidi pamoja naye. Kwa maana ukiachilia mbali suala la baba kumchagulia mwanaye mama bora, jambo ni zaidi ya hapo, haliishii hapo tu. Walwajibat tamtad, kadhalika wajibu wa baba waendelea. Wa hadha min huquqihi alwajiba, na hii au hizi ni katika haki zake mzazi za wajibu. An yakhtara lahu alisma alhasan, kumchagulia mtoto jina zuri ni katika wajibu wake mzazi. Kisha Sheikh akanukulu maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala aliposema, qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, akasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi faslin badi'in hamin li fiqhi hadha al-kitab, katika fasli iliyo bora zaidi muhimu zaidi kwa ajili ya kufahamu kitabu hichi. Al-Allama akasema faslun fi fiqhi hadha al-kitab, upambanuzi kuhusiana na utambuzi na fiqhi ya kitabu hiki. Yani wakati anazungumzia suala hili al-Imam Ibn al-Qayyim, suala la kumchagulia mtoto jina zuri, akasema al-Imam Ibn al-Qayyim, lamma kanat al-asma'u qawaliba lilmaana au lilmaani, vile ilivyokuwa majina yanarandana yanaendana na maana, vile ilivyo kuwa haya majina haya majina tuitana haya yanaendana na maana, wadalatan alaiha, na ni majina ambayo yanajulisha juu ya maana. Haya majina ambayo watu wanaitana yanaendana na maana fulani. Iktaddat alhikmatu an yakuna bainaha wa bainaha irtibatun wa tanasubun, hivyo basi hikima imepelekea kuwa baina ya hayo majina na baina ya maana ya majina kuwe na mafungamano na kuwe na tanasub, ya nasibiana. Yani hikma ilivyo ipelekea hivyo kuwa jina na maana ya jina vinanasibiana. Wa alla yakuna almaana ma'aha bimanzilati al-ajnabi al-mahdh, wala lisiwe jina pamoja na hiyo maana mfano au nafasi ya jambo kando kabisa. Yani kwa maana uite jina lenye maana, usiite jina kwa kitu ambacho mbali kabisa, yani maana yake sio njema. Usifanye hivyo katika mambo ya majina. Alladhi la ta'alluq laha biha au lahu biha, majina ambayo hakuna mafungamano kwake yeye huyo na maana ya majina hayo. Fa inna hikmata alhakim ta'aba dhalika, hakika hikma ya mwenye hikma inakataa hivyo, kuwa ukaita jina alafu maana kando kabisa, au ukaita jina maana ya ajabu kabisa, hikma inakataa hivyo. Walwaqi'u yashhadu bikhilafihi, na uhalisia unashuhudia kinyume chake. Kwa maana yatakiwa ukiita jina liwe na maana nzuri, na hiyo ndiyo sawa. Lakini unaita jina ambalo maana mbali kabisa au maana sio njema, hii sio sawa katika upande wa majina kwa watoto wetu. Qala bal lil asma ta'thirun fil musammayat wa lil musammayat ta'athurun an asma'iha fil hasani wal qubhi. Sheikh anasema hivyo basi, bali majina yana taathira kwa vile vinavyoitwa, vile ambavyo vinaitiwa hayo majina. Majina yana athar kwa vile vitu ambavyo vyaitiwa hayo majina. Kadhalika hivyo vyenye kuitiwa majina vina taathar, vinaathirika kutokana na hayo majina. Tuelewana? Yani majina yana athar au vile vinavyoitwa vina athar kutokana na majina yanayoitiwa vitu hivi. Kadhalika kinyume chake, hivi vyenye kuitiwa vitu, vyenye kuitiwa majina hivi vina taathar kutokana na majina yake. Uhalisia huko hivi, yani kinyume chake. Wewe ukitaka kuita jina jema, basi iko athari ya jina kwa kile ambacho unakiitia, na hicho unachokiitia kina taathari, kinapata athari kutokana na jina. Sheikh al-Imam Ibn al-Qayyim anasema hivi katika upande wa uzuri, fil hasani wal qubhi, katika upande wa uzuri na upande wa ubaya majina yana athari. Wal khiffati wathiqal, kadhalika katika upande wa khifa na uzito, yani upande wa wepesi na uzito wa jambo, katika majina pia yanazingatiwa hivyo, yanapata athari hivyo. Wal latafa wal kathafa, kadhalika katika upande wa upole na upande wa uwingi wa jambo, kukithiri jambo, basi majina pia yana athari. Kama kila, kama ilivyosemwa na wasemaji, wa qallama absarat aynaka dha laqabin, na ni mara chache macho yako yakaona mtu mwenye lakabu fulani, illa wa ma'ahu, illa wa ma'nahu in fakkarta fi laqabihi, isipokuwa maana yake ikiwa utafikiria basi itakuwa katika ile lakabu yake. Ni mara chache wewe ukaona na macho yako yakaona mtu yoyote mwenye lakabu fulani, mwenye jina fulani, isipokuwa maana yake ya hilo jina ukifikiria vizuri, au maana ya hilo jina ukifikiria vizuri kabisa, basi lipo katika ile lakabu yake. Yani vile anavyoitiwa lakabu, basi ajabu yeye akawa hivi, anavyoitiwa jina si ajabu akawa namna hiyo. Kwa hivyo ni jambo la kuchunga sana katika upande wa majina. Kadhalika shaka akasema, wa kana sallallahu alayhi wasallama yastahibbu al-isma al-hasan, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam anapenda jina zuri. Wa kana ya'khudhu al-maani min asma'iha fi al-manami wal-yaqadha, na alikuwa anachukua maana kutokamana na majina, ni mamoja yuko usingizini au yuko macho, yani maana ya majina yale ni yenye kuzingatiwa vyovyote atakavyokuwa. Usiite jina ili mradi jina, uite jina kulingana na maana ambayo wewe waijua kwamba hii ni maana nzuri.
Ita jina hivyo. Wa kana yakrahu al-amkinata al-munkara al-asma, bali Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anachukia zile sehemu zenye majina mabaya, yani sehemu zaitiwa majina mabaya, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anachukia. Wa yakrahu al-ubura fiha, bali alikuwa anachukia Mtume alayhi salatu wassalam kupita sehemu yenye majina mabaya, alikuwa anachukia sana kupita. Walamma kana baina al-asma'i wal-musammayat min al-irtibat wat-tanasub wal-qaraba, vile ilivyo kuwa majina haya au baina ya majina na vile vyenye kuitiwa majina hayo kuna mafungamano na kuna munasaba hasa na kuna ukaribu. Ma baina qawalibi al-ashya wa haqa'iqiha, ukaribu baina ya kile kitu feki na hakika yake. Yani kama pesa ile noti ile feki 10,000 ile na ile pesa yenyewe 10,000 yenyewe ile original ile, kuna ukaribu sana. Usipokuwa makini uweza kuzichanganya, au sio? Yani usipokuwa makini kuna feki alafu kuna yenyewe. Ukipewa hivi ghafla tu kwa ukaribu wake namna zinavyokaribiana, zalandana, zafanana, unaweza ukachanganya habari. Anatoa mfano huu shekhe katika upande wa ukaribu wa majina yalivyo, ukaribu wa majina na hawa wanaoitiwa, mambo yanakuwa hivyo. Wama baina al-arwahi wal ajsam, na ni ukaribu ulioko baina ya roho na viwiliwili, yuko hivi unavyoona roho iko karibu mno na kiwiliwili, na kiwiliwili na roho, ukaribu huo vile vile na majina ya watu wanayoitana haya yana ukaribu huo. Yani uweza kumuita mtu jina wewe akawa ndivyo hivyo unavyomuita wewe. Qala abara al-aqlu min kulli minhuma ila al-akhar, akili sasa ikatunga ikatia taabiri, ikapita akili ya mtu, kila kimoja katika hivi viwili vyenye kufanana akadhani kile kile chingine. Yani akili ya mtu iko hivyo, maadamu kama ni pesa fake na original, basi anaweza kaona hii akaona kama yafanana na hii, akili ikakubali hivyo kwamba hii ndiyo hii, kumbe sio. Wa dhiddu hadha al-ubur min al-ismi ila musammah, na kinyume cha upitishaji wa akili hii, yani akili inavyopitisha kuamini kwamba hichi mbona kama hiki, vile vile katika majina na kile kinachoitiwa inakuwa hivyo hivyo. Qala fa'ala al-abi ay yabta'id 'an al-asma'i al-muharrama, Sheikh anasema ni juu ya baba ajiepushe majina ya haramu, au allati la taliq bil muslimin, au yale majina ambayo hayaendani na Waislamu. Fal ismu lahu dawrun fi nafsiyati alwalad, jina lina nafasi sana kwa mtoto mwenyewe. Yani wewe jina ambalo wewe mzazi waita, unajua lina nafasi sana kwa mwanao. Kwa hivyo angalieni wazazi majina ya kuwaita watoto wenu. Qala wa min dhalik ma kharrajahu Muslim fi sahih, na miongoni mwa haya tunayozungumza haya ni ile hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim katika sahih, min kitab al-adab, katika kitab al-adab, babu jawaz tahniki al-maulud, katika mlango wa kuwa inajuzu kumfanyia tahniki yule mtoto aliyezaliwa, inajuzu. Kisha akataja hadithi, anasema an Sahl bin Sa'd qala, yapokewa kutoka kwa Sahl ibn Sa'd asema utiya bil Mundhiri bin Abi Usayd ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hina wulida, aliletwa Mundhir ibn Abi Usaid kwa Mtume alayhi salatu wassalam wakati alipozaliwa. Yani mtoto huyu Usaid ay Mundhir kazaliwa akaletwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam wakati alipozaliwa tu. Fawadaahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala fakhidhihi, Mtume alayhi salatu wassalam akamchukua yule mtoto akamweka katika mapaja yake Mundhir huyo. Wa Abu Usaid jalisun, na baba yake ambaye Abu Usaid, baba wa mtoto, akawa amekaa hapo. Mtume alayhi salatu wassalam akamchukua yule mtoto akamweka katika mapaja yake au paja lake. Falahiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi shay'in baina yadayhi, Mtume alayhi salatu wassalam akashughulishwa na kitu, yani mtoto kamweka kwenye paja lake, alafu akashughulishwa na jambo Mtume alayhi salatu wassalam. Faamara Abu Usaid bibnihi fahtumila min ala fakhdhi Rasulillahi sallallahu min ala fakhdhi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Abu Usaid alipomuona Mtume alayhi salatu wassalam ameshughulishwa na jambo, akaamrisha achukuliwe yule mtoto, anyanyuliwe yule mwanaye kutoka juu ya paja la Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu Mtume akashughulishwa na jambo, yani kamchukua mtoto kamweka kwenye paja, alafu kuna jambo likamshughulisha. Baba amekaa pembeni, akaamrisha hebu mchukue yule mtoto, akanyanyuliwa kutoka katika paja la Mtume alayhi salatu wassalam. Faaqlabuhu, wakamnyanyua, ay sarrafuhu, wakamtoa pale katika paja la Mtume alayhi salatu wassalam. Fastafaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala, Mtume alayhi salatu wassalam akarudi katika kule kushughulishwa. Fastafaqa kwa maana rajaa, alishughulishwa, alafu ile shughuli ilipoisha akarudi sasa, akasema aina sabiyu, yuko wapi mtoto? Faqala Abu Usaid, Abu Usaid akasema aqlabnahu ya Rasul Allah, tumemuondoa huyu mtoto ewe mjumbe wa Allah. Faqal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema masmuhu, ni nani jina lake huyu mtoto? Qal fulanu ya Rasul Allah, wakamwambia ni fulani, yani mtoto anaitwa fulani. Wanachuoni wanasema halijatajwa hapa jina kwa sababu halikuwa jema, halikuwa jema. Na maadamu Mtume alayhi salatu wassalam hata kama katika hadithi kalikataa, kwa hivyo ikawa hakuna haja ya kutaja, lakini alitajiwa Mtume alayhi salatu wassalam, mtoto huyu ni fulani, amepelekwa tu kwenda kufanyiwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akatajiwa kwamba huyu ni fulani, ewe mjumbe wa Allah. Qal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema la, hapana, walakin ismuhu Almundhir, lakini jina la mtoto huyu ni Almundhir. Mtume alayhi salatu wassalam kabadilisha jina hapa, yani katajiwa jina la mtoto alafu akalikataa, lakini akasema jina lake huyu mtoto ni Almundhir. Fasammahu yaumiidhin Almundhira, akaitwa toka siku hiyo kwamba ni Almundhir. Mtume alayhi salatu wassalam kabadilisha jina la mtoto baada ya kuambiwa tu ni fulani huyu aitwa hivyo, mjumbe wa Allah. Mtume alayhi salatu wassalam akapinga hilo, akamwambia hapana, na akachukua jina mwenyewe Mtume alayhi salatu wassalam akamuita yule mwana, yule mtoto. Qala wajaa aidan inda Muslimin fi sahih, na imekuja kadhalika au vile vile kwa Imamu Muslim katika sahih fi kitabi al-Fadail, babu rahmatihi sallallahu alayhi wasallam bisibyan wal-iyal wa tawadhu'ihi. Al-Imam Muslim kaleta katika kitabu chake Kitabu al-Fadail mlango wa huruma za Mtume alayhi salatu wassalam kwa watoto na kwa wazazi na kwa familia, na ile tawadhu yake, ule unyenyekevu wake. Akaleta mlango huu min hadithi Anas radhiyallahu anhu qala, katika hadithi ya Anas Allah amuiradhi asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam asema wulida liya laylata ghulam, amezaliwa kwangu mimi usiku huu kijana. Fasammaituhu bismi abi Ibrahim, nimemuita mtoto huyo jina la baba yangu Ibrahim. Qala fayasihu an yusamma almawludu fi yawmihi alawwal, inasihi kumuita mtoto jina siku yake ile ya mwanzo, inajuzu na inasihi. Wayajuzu an yuakhira ila yawmi aqiqatihi, bali inajuzu kuchelewesha jina mpaka siku ile ya hakika yake. Wa in quddima au ukhira yasiran fala haraj, na ikiwa itatangulizwa jina au litacheleweshwa jina kidogo, hakuna ubaya katika hilo. Kwa hiyo ina maana inajuzu kwa mtu, mtoto amezaliwa tu akamuita jina. Mtume alayhi salatu wassalam mwanaye Ibrahim awaambia maswahaba kwamba amezaliwa kwangu mimi mtoto wa kiume na nimemuita Ibrahim, yani siku hiyo hiyo. Kwa hivyo inajuzu.
Qala waqad bawwaba at-Tirmidhi fi jami'ihi min kitab al-adab. Al-Imam at-Tirmidhi ameweka mlango katika kitabu chake, katika jamii yake, Jami at-Tirmidhi, katika kitabu al-adab, babu ma jaa ma yustahabbu min al-asma, mlango wa yale yaliyokuja kutaja miongoni mwa yale yenye kupendeza katika majina. Dhakara haditha, akaitaja hadithi mpaka inaendelea, akasema ahabbu al-asma'i ila Allahi Abdullah wa Abdurrahman, majina yenye kupendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni Abdullah na Abdurrahman, yani yale majina ambayo anatiwa uja mtoto kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hayo majina yanapendeza. Amma hadithu khairul asma'i ma ubida wa humida, ama hadithi iliyokuja kwamba ubora wa majina, majina yaliyo bora ni yale yenye kutiwa uja na yenye kusifiwa. Fahadha hadithu la asla lahu, hadithi hii haina asli, yani sio hadithi sio maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Qala al-Hafidh Ibn Hazm rahimahullah ta'ala, anasema al-Hafidh Ibn Hazm Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, ittafaqu ala istihbab al-asma'i al-mudafa ila Allah, wanaafikiana ahlul ilm juu ya kupendeza yale majina yanayoegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ka Abdillah, yanayofanyiwa idhafa na kuegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Abdullah au Abdurrahman wama ashbah dhalik, na yenye kufanana na hayo inapendeza. Qala idhan al-ismu al-hasan was-salih والذي هو من حقوق الأبناء أو البنات على الآباء. Hivyo basi jina zuri au jina jema ndilo ambalo ni miongoni mwa haki za watoto wa kiume au watoto wa kike juu ya wazazi wao. Yajibu an yakhtarahu ikhtiyaran hasana, yawajibika mzazi achague uchaguzi ulio bora, munasiban, jina ambalo linanasibiana katika upande wa maana, la yuayyar bihi fi mustaqbalihi, isije akatiwa mtoto yeye aibu kwa hilo jina huko mbeleni. Kwa mfano mzazi kamuita jina mtoto jina baya au jina lenye maana fulani, sasa vile anavyokuwa anacheza na wenzie, wenzie wanaanza kumtia aibu kwa jina lake, ni kitu haifai. Kwa hivyo jina atakiwa mzazi alichague jina ambalo hawezi kutiwa aibu yule mtoto huko mbeleni. Idh inna ba'dha al-aba'i qad yu'jibuhu ismun mu'ayyan, vile ilivyo kuwa kuna baadhi ya mababa yanayopendezekewa wao, wanapendezekewa wao na jina maalum. Walakin hadha al-isma, lakini jina hili qad yakunu madhmuman inda qaumin, inawezekana likawa ni jina baya, jina sio jema, sio zuri kwa baadhi ya watu. Au fihi shay'un min an-nabs, au katika jina hilo kuna kitu katika aibu. An-nabs hapo kwa maana ya aibu, yani mzazi kaita jina, lakini kwa baadhi ya watu katika kaumu fulani ni jina baya, au jina ambalo ndani yake tayari kuna kutia aibu jina hilo. Wal iyadhu billah, shaka asma hilo. Qala wa ma'lumun anna adhiyata almuslimi la tajuz, na ni katika mambo maalum, mambo yenye kujulikanwa, kumuudhi muislamu ni jambo halijuzu. Kwa hivyo wewe mzazi usije ukamwita jina mwanao ukamsababishia maudhi, ni jambo halijuzu. Fala yatasabbabu alwalidani fi adhiyati ibnihima au bintihima bisababi tilka at-tasmiya, wala wasisababishe wazazi wawili, isiwe sababu ya wazazi wawili katika kumuudhi kijana wao au kumuudhi binti yao kwa sababu ya jina walilomuita. Wakadhalika la yajuzu an yusamma isman mu'abbadan lighairi Allah. Kadhalika katika mlango huu wa majina haijuzu kumuita mtoto jina ambalo ataabudishwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajuzu an yusamma biasma'i al-kuffar, kadhalika wala haijuzu katika mlango huu wa majina mtu akaita jina mwanaye katika majina ya makafiri. Wala biasma'i fiha tazkiyatu linnafsi, wala asiite jina mzazi ndani yake jina hilo kuna kuitakasa nafsi, asiite mwanaye kuita jina hilo. Tuelewana? Yani wewe usimuite mwanao, haijuzu ukamuita mwanao majina ya kikafiri wala majina ambayo ndani yake kuna kuizaki nafsi. Mtu asifanye hivyo kwa mwanaye. والنبي عليه الصلاة والسلام كان يغير بعض الأسماء القبيحة. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anageuza, anabadilisha baadhi ya majina mabaya ila asma'in hasana, anayegeuza na kuita majina mazuri. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya hivi. Faqad ghayyara alayhi salatu wassalam, kwa hakika Mtume alayhi salatu wassalam kabadilisha, kama jaa inda Muslimin fi sahihi, kama ilivyokuja kwa Imamu Muslim katika sahihi yake, Kitabu al-Adab, babu istihbabi taghyir al-ismi al-qabih ila hasan. Al-Imamu Muslim akaleta mlango wa kuwa yapendeza kubadilisha jina baya na kuita jina zuri. Min hadithi Ibn Umar, katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam, ghayyara isma Asiya, alibadilisha jina la Asiya. Yani Asiya ni yule mtu mwenye yule mwanamke mwenye kufanya uasi, na huyu ni mtoto wa, alikuwa ni mtoto wa Umar bin al-Khattab, na ndiyo maana Ibn Umar anasimulia habari hii kwa sababu ni ndugu naye pia. Mtume alayhi salatu wassalam kabadilisha jina la Asiya, wa qala anti Jamila, na akamwambia wewe ni Jamila. Kambadilisha kutoka katika Asiya akamuita Jamila. Wajaa inda Muslimin fi sahih, kadhalika imekuja katika sahihi Muslim, wa Abi Daud fi sunan, na kwa Abu Daud katika sunani yake, anna Muhammad ibn Amri bin Ata samma ibnatahu Barra. Muhammad bin Amri ibn Ata kamuita mwanae Barra. Asiya kule ni jina baya, sawa? Alafu Barra ni jina zuri, kwa maana mwema wa kike huyu. Faqalat Zainab bintu Abi Salama, akasema Zainab bintu Abi Salama, inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama naha an hadha al-ism, Mtume alayhi salatu wassalam kakataza jina hili. Wasumitu Barra, na mimi niliitwa Barra, anasimulia mwenyewe. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, la tuzakku anfusakum, musizizaki, musizitakase nafsi zenu. Allahu a'lam bi ahli albirri minkum, Allah subhanahu wa ta'ala anajua wale watu wenye wema, watu wenye wema miongoni mwenu. Faqalu, wakasema, bima nusammiha, tumuite jina gani? Faqal sammuha Zainab. Mtume alayhi salatu wassalam akasema huyu muiteni Zainab, kutoka katika Barra. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam yako majina ameyabadilisha, ni mabaya akayabadilisha akaita majina mazuri. Lakini pia yako majina ameyabadilisha Mtume alayhi salatu wassalam ambayo yalikuwa na namna fulani ya kuizaki nafsi. Mtume alayhi salatu wassalam akabadilisha, kama hili ambalo Barra akabadilisha akamuita Zainab. Qala al-Imam Abu Daud, anasema al-Imam Abu Daud, ghayyara Rasulullah alayhi salatu wassalam, kabadilisha Mtume alayhi salatu wassalam isma al-Asi wa Aziza wa Atala wa Shaytana wal Hakam wa Ghurab Wa Hubab wa Shihaba. Mtume alayhi salatu wassalam kabadilisha jina la Asi, kadhalika kabadilisha jina la Aziz, Atala na Sheitani. Kuna mtu alikuwa anaitwa Sheitani. Sheitani. Hii hata mimi ningekubadilisha. Sheitani. Mtume alayhi salatu wassalam kadhalika Hakam na Ghurab. Ghurab kunguru eh? Msianze kuangalia, kuna mtu anaitwa Kurabu. Sasa sijajua kurabu hii ni ghurabu au kurabu ndo kurabu. Sasa ikiwa kurabu ni kurabu, sio ghurabu. Ikiwa ghurabu tutamshauri, au sio? Ndio bwana Mtume alibadilisha hivi. Sawa kaka? Naam. Utaangalia jina vizuri hilo. Mtume alayhi salatu wassalam akabadilisha Hubab, kadhalika Shihab, fasammahu Hisham wasamma Harba Silma. Na kuna mtu alikuwa anaitwa Harba akambadilisha akamwita Silma, au sio? Kadhalika wasamma al-Mudtaji' al-Munba'ith. Ittijani kule kuegemea, kulalia ubavu, ittija, akamuita al-Munba'ith. Wa ardan tusamma Afra samaha Khudra au Khadira, na ile ardhi ambayo inaitwa Afra, yani ile ardhi ambayo ina ugumu au mfano wake, Mtume alayhi salatu wassalam aliibadilisha pia akaita jina jingine Khadira. Wa shi'bu dhalala samahu shi'bu alhuda. Unajua maana ya shi'bu? Shi'bu ni ile njia kwenye majabali, baina ya majabali kuna vinjia, vichoro vinjia, ndio shi'bu. Sasa akawa anaitwa shi'bu ad-dalal, yani njia ya upotevu kabisa, jina hilo. Mtume alayhi salatu wassalam akalibadilisha, fasamahu au samahu shi'bu al-huda, akamwita njia ya uongofu. Qala wa bani az-Zaina au bani az-Zinya. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam akabadilisha bani Zaina na bani Zinya, samahum bani Rishda, akawaita hivyo. Wasamma bani Muawiya bani Rishda. Qal Abu Daud, Abu Daud akasema taraktu asanidaha lilikhtisar, nimeacha isnadi ya hadithi hii kuitaja kwa ajili ya kuleta ikhtisari tu. Yani kwa maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anabadilisha majina mabaya akaita majina mazuri, ni katika mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Sheikh anasema fa idhan min huquqi al-abna, hivyo basi miongoni mwa haki za watoto at-tasmiyatu al-hasana, ni kuwaita majina mazuri. Wallahu al-muwaffiq, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwafikisha katika hilo. Sasa sisi ndio wazazi ambao tunaita majina. Watu waangalie vizuri katika majina ya kuita watoto wao. Kadhalika kama watu walishaita majina mabaya, majina ambayo yana maana mbaya, waweke azma kuyabadilisha majina hayo, kwa sababu majina yana athari. Kama vile ambavyo vile vyenye kuitiwa hayo majina vinaathirika kutokana na majina. Kwa hivyo watu wakusudie. Kwa hiyo pekua katika wale watoto wako, ukiona hili jina hili limekaa vibaya, badilisha. Ni katika utaratibu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Nadhani tungesimama hapa, kesho tuje tuanze kuisoma haki nyingine, haki ya tatu baada ya kuzaliwa mtoto. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa barakallahu fiik.